Dunia ina maajabu mengi sana. Tembea ujionee, dunia imebeba mengi. Karibu sana siku ya leo. Hii inaitwa Bongo Star Media. Leo nikachukua nafasi nikasema leo wacha nikusimulie kitu kizuri ambacho kitakufanya mwili wako uweze kusisimuka na useme hakika Bongo Star Media unatupa raha kwa simulizi nzuri kama hizi ambazo hatuwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Karibu sana. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, nasema ingia kwa miguu miwili, lakini cha msingi usisahau kutizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Wewe ni mtu wa thamani sana kwangu. Wewe utakaye subscribe ni mtu mkubwa na ni mzito sana. Emu wacha miaka ijayo miwili uwe bilionea. Karibu sana siku ya leo tuweze kumfahamu mwamba anayeitwa Hiro Onoda. Huyu jamaa alikuwa ni mwanajeshi wa Japan aliyeingia vitani katika vita kuu ya pili ya dunia mwaka 1944. Baada ya vita kuisha, ilikuwa ni Agosti ya mwaka 1945. Yeye akiwa msituni hakupata taarifa, hata alipozipata alipuuzia, hakuamini kama vita imeisha. Aliendelea tu kupigana huko msituni kwa miaka 29 zaidi hadi mwaka 1974. Ikaweje? Ndio kitu ambacho na imani unatamani kukifahamu. Sasa kama yeye aliendelea kupigana msituni ilikuwaje? Alikutana na mazombi, aligeuka kuwa zombi, alikuja kubadilika. Huyu kwa nini ameweza kuwekwa katika historia? Ndio maana kwambia hapa kwetu tuna historia nyingi sana ambazo kila siku tutakusimulia. Stori kamili ipo hivi kwamba Disemba 26 ya mwaka 1944 maafisa wa kijeshi wa Japani waliamua kufanya jaribio la mwisho la kimkakati kuinusuru Japani kudondokea kwenye mikono ya Marekani. Luteni aliyeitwa Usuhiro Onoda alipewa kikosi kwenda katika kisiwa cha Lubang huko nchini Ufilipino. Sasa Onoda ndiye alikuwa kamanda wa kikosi na alipewa amri mbili. Amri ya kwanza ilikuwa ni kuhakikisha majeshi ya Marekani hayavuki kisiwa cha Lubang, na amri ya pili ilikuwa ni yapambane kwa gharama yoyote ile, kamwe asisalimu amri. Majeshi ya Marekani yaliweza kuwasili huko katika kisiwa cha Lubang na yalisambaratisha kiurahisi vikosi vya Onoda. Onoda alibaki na askari watiifu watatu waliojificha msituni, wakaanza vita vya msituni. Agasti ya mwaka 1945 Marekani waliweza kurusha mabomu ya nyuklia Hiroshima na Nagasaki. Japani wakatangaza wameshindwa vita na wakataka maaskari wake wote kurudi Japani. Lakini maaskari wa Onoda hawakupata taarifa hiyo, wakaendelea na mapambano. Serikali pia waliweza kuwarushia vipeperushi kwa njia ya ndege kuwataarifu maaskari kuwa vita imemalizika. Onoda alipuuza na kusema ni uongo wa Marekani, wanataka kuwakamata kiurahisi. Yeye aliendelea kushambuliana kinyemela kwa miaka 29 zaidi hadi mwaka 1974. Waliendelea kuua kwa uvamizi raia wasiokuwa na hatia hadi kamanda aliyempa amri alipoenda msituni na kumtaarifu kuwa vita vimeisha, arudi nyumbani kwao, ndipo Onoda alipiga saluti kukubali amri na akarudi nyumbani. Wakati huo alikuwa kabaki peke yake, kwani wenzake walikuwa wameshauawa na raia wa Lubang. Januari 16 ya mwaka 2014, serikali ya Japani ilitangaza kifo cha afisa huyo wa jeshi aliyefariki hospitalini akiwa na miaka 91. Na huo ndio ukaweza kuwa mwisho wa kiongozi huyu ambaye alipigana kufa na kupona. Hakuweza kuwaamini walivyoweza kumwambia vita imeisha. Akasema hapana, na wajua vizuri Marekani hizi ni propaganda zao, nitapigana mpaka pumzi yangu ya mwisho kuhakikisha hawa wajinga hawapenyi huko katika nchi yangu Japan. Huyu ndiye mzalendo wa kweli, anaitwa Hiro Onoda. Ebana, karibu sana siku ya leo. Mimi nakushukuru sana wewe ambaye umetuchagua Bongo Star Media kuweza kufahamu historia nzuri kama hizi, lakini pia mimi nakushukuru wewe kwa muda wako ambaye umeamua kuchukua nafasi ya kusubscribe kwa channel yetu inayoitwa Bongo Star Media. Tunakupenda sana, siku njema iwe nawe. Mwenyezi Mungu akubariki uweze kuishi maisha marefu zaidi. Bye bye.